Wengi leo hii tumekwama sehemu moja kwa sababu ya kusikiza maneno ya watu, kwamba watu wanasema nini, unaelewa? Watu wanasema nini kuhusu umri wako, watu wanasema nini kuhusu wewe kuwa nyumbani kwenu, na watu wanasema nini kuhusu kuolewa na huyu mwanaume ambaye hana kitu chochote, watu wanasema nini kuhusu watoto wako ambao wamekataa shule, watu wanasema nini kuhusu kwenu ambao mnazaa nyumbani. Kwa hiyo kuna watu ambao tumekaa na ule ubongo anasema umestuck kwa sababu watu wanaongea, kiasi kwamba sauti ya Mungu imekuwa chini kuliko sauti za wanadamu, kwamba sauti za wanadamu zimekuwa juu kuliko sauti ya Mungu. Kwa hiyo tumebaki hapo, tunaamini kwamba tumeokoka, tunaenda Jumapili kanisani, lakini mawasiliano yetu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Leo nimekuja kukumbusha kitu kimoja: usisikize maneno ya watu kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kwenye kila kitu ambacho unakipitia kuna kusudi. Biblia inasema Mungu ameumba kila kitu kwa kusudi lake, hata wabaya katika siku ya ubaya. Mithali 16 mstari wa 4. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Bartimayo, ukisoma kwenye Marko 10 kuanzia mstari wa 46. Yesu alivyokuwa anapita Yeriko, Bartimayo akasikia kwamba Yesu anapita. Na aliposikia kwamba Yesu anapita, Bartimayo akapiga kelele kwamba Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Makutano waliokuwa pamoja na Yesu waliposikia wakakasirika, wakasema usimsumbue mwalimu. Kwa nini unamsumbua mwalimu? Nyamaza, usimsumbue mwalimu. Lakini Bartimayo hakusikiliza maneno yao, alizidi kupaza sauti kwamba Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Na mwisho wa siku Yesu akasikia, akasema mleteni hapa. Akasema unataka nini? Akamjibu akamwambia hivi, nataka kuona. Yesu akamwambia enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Unaona? Na ukisoma historia vizuri kwenye Marko 18 inasema kwamba Bartimayo alipoona watu wengi walimuamini Mungu pamoja na wale ambao walikuwa wanamkataza Bartimayo asimuite Yesu. Kwa nini nimekusimulia hichi kitu? Kwamba kuna watu ambao Mungu amekwambia kwamba nenda kwenye career fulani, unaelewa? Nenda kwenye jambo fulani ambalo unataka ulifanye. Lakini kila ukifikiria kwenye hilo jambo kwenda, unasikiza maneno ya watu, unaelewa? Unasikiza maneno ya watu, watu wanasema nini, watu wanaongea nini. Kwa hiyo hauwezi kwenda kabisa. Yeah. Hauwezi kwenda. Unaona kabisa watu wanasema, watu wamesema kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kuwa daktari wa ubongo, haiwezekani, kozi ni ngumu sana, hauendi. Lakini Mungu ameweka hapo uwe daktari wa ubongo kwa sababu lipo kusudi la wewe kuwepo hapo. Kwa hiyo watu wengi sana leo hii hatujafikia kwenye malengo yetu kwa sababu ya kusikiliza watu, na wengi tumepoteza vitu vyetu vya thamani kwa sababu ya kusikiliza watu. Labda nikusimulie story ya dada mmoja pia. Alikuwa ameokoka vizuri, anamjua Mungu, anampenda Mungu, akaamua kubadilisha dini akawa Muislamu, unaelewa, kwa sababu ya ndoa, lakini si kwa sababu amependa kwa Muislamu, unaelewa. Kuna ile mtu anapenda, anabadilisha dini, anataka kumjua Mungu, anataka kumjua Allah, Waislamu wenyewe wanasema hivyo. Lakini kuna yule mtu anabadilisha hivyo kwa sababu anataka kuolewa, halafu ukiolewa nini? Au labda mtu anatoka kwenye Uislamu anakuja kwenye Ukristo kwa sababu ya ndoa, halafu ukiolewa ndo nini? Tuanzie hapo. Wengi wakitoka kwenye Uislamu wakija kwenye Ukristo kwa sababu ya ndoa hawafikii malengo, wanarudi kwenye Uislamu. Mtu anakuwa hana dini, anabaki katikati. Kwa hiyo kuna dada sasa alikuwa ni Muislamu akaacha, alikuwa Mkristo akaacha wokovu akaenda kwenye Uislamu akaolewa. Alipofika huko kwenye Uislamu hakuendelea na Yesu wala hakuendelea na Allah. Unaelewa? Hakuendelea, alikuwa haendi kokote, alibaki maisha yake hayana Mungu, yako yeye na jina lake. Na hiyo ilisababishwa na nini mpaka yeye kuamua kubadilisha dini kuolewa kule? Ni kwa sababu watu walikuwa wanamwambia kila siku, unakataa wanaume, unasema Mungu amekusemesha juu ya mwanaume atakaye kuoa. Huyu mwanaume anatoka mbinguni, anapaa na nini, anakuja na nini, na mabawa, yeye ni malaika. Unaelewa? Kwa hiyo dada akaona kama nikikataa na huyu labda watu watasema, unaona ile wataendelea kunisema. Kwa hiyo akamkubali yule mtu, akawa na huyo mtu. Na mwisho wa siku maisha yamekuwa ni magumu, hawana dini kuanzia yeye na watoto wake na mume wake pia, kwa sababu mume wake pia sio mtu anayeswali, ila ni Muislamu tu, kwamba kwa sababu ni Muislamu, kwa hiyo haswali, hafanyi nini chochote. Kwa hiyo dada maisha yake yamekuwa ni magumu kiasi kwamba sasa hivi ndoa yake inadidimia, hana msaada wa kiroho, kimwili, kiakili, kwa sababu hajui amwambie nani. Unaelewa? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwamba watu wengi tumepoteza vitu vyetu vya thamani kwa sababu ya kusikiza maneno ya watu, kwamba kama huyu dada angesubiri wakati wa Mungu, hata kama huyu mwanaume Mungu alipanga awe wake, pengine mwanaume angebadilisha dini au yeye, yeah, angebadilisha dini, angemfuata yeye, kwa sababu yeye ndiye alikuwa amekomaa, mwanaume alikuwa hajakomaa. Unaelewa? Kwa hiyo nachotaka kusema hapa, Kwamba wasichana wenzangu, usisikize maneno ya watu, sikiliza Mungu anasema nini, kwa sababu moyo wa binadamu ni moyo ambao unageuka. Unaona, tunaona hata kwenye Biblia Mungu amesema kusoma kwenye Zaburi 94 mstari wa 11 kwamba Mungu anajua mawazo ya mwanadamu ya kuwa ni batili. Mungu anajua kwamba mawazo ya binadamu ambaye anakuja kukwambia wewe siku zote ni batili, lakini wengi hicho kitu hatukijui. Amesema fulani, amesema fulani, fulani ndo nani eh? Hebu muone mtu kama Sauli. Leo nilikuwa nasoma asubuhi Bible, nikisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura 24 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Ona mtu kama Sauli. Sauli anataka kumuua Daudi kwa sababu ya watu wanasema kwamba Daudi anataka kukipindua. Lakini Daudi hakusema hivyo. Na alikasirika pia kwa sababu ya zile kelele za watu kwamba Daudi ameua maelfu, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Hicho ndicho kilichomfanya akasirike, ashinde kukaa kwenye kiti chake cha enzi kwa raha, aanze kupigishana kelele na mtoto mdogo Daudi, kufuatana poli hili na poli lile na poli lile. Kwa hiyo maneno ya watu yanaweza kukutoa sehemu ambayo Mungu amekupanda, au unajingoa, unakimbilia kwenye maneno ya watu wanachosema. Na Biblia inasema kwamba lile tuko kwa wanadamu ni chukizo mbele za Mungu. Soma kwenye Luka 16 kuanzia mstari wa 10 kuendelea. Kwa hiyo usiangalie sana jambo gani ambalo limetukuka, wanadamu wanasema nini. Angalia Mungu anasema nini na wewe. Ndio maana nasema kwamba Sauli Mungu alimpa yeye kuwa mfalme na akamwambia kabisa, alijua kabisa atakuwa mbaya, lakini kwa sababu Mungu ni wa huruma akamwambia kama ukienda kwenye njia zangu nitaufanya ufalme wako kuwa imara. Lakini hakuweza kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu yale maneno alimsababisha akawa na wivu na chuki. Na ndivyo ilivyo. Watu wengi leo mmepoteza ndoa, mmepoteza familia, mmepoteza marafiki kwa sababu ya maneno ya watu. Mmepoteza destiny helpers ambao Mungu alipanga wawasaidie kwenye maisha yenu kwa sababu ya maneno ya watu. Mtu anakuambia huyu mtu ni mchawi sana kwao, huyu mtu ni mwizi, huyu mtu alikuwa maraya zamani. Kwa hiyo wewe unaacha kusikiza kile Mungu ambacho amemtuma akusaidie, unasema watu wamesema, wakina nani? Wakina nani? Kwa hiyo ladies, naomba tu niwakumbushe kitu kimoja kama wasichana wenzangu, unaelewa? Mungu akisema jambo anamaanisha. Na upenda mstari nimeusema kwenye video nyingi sasa hivi. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Hajasema naangalia maneno ya wanadamu, amesema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Na Biblia inasema kusoma kwenye Hesabu 23 mstari wa 19 kwamba Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mwanadamu hata ajute. Kwa hiyo Mungu kama amekuambia neno, kama amesema neno, kaa na hilo hilo. Usianze kusikiza watu wengine wanasema nini, labda juu ya haya mahusiano, juu ya hii familia, juu ya huyu mtu. Usiangalie, angalia Mungu anasema nini. Watu wanasema oh, kozi sijui na no, no, Mungu anasema nini? Unaelewa? Oh, sijui nini na nini. Mungu anasema nini? Mungu anachokisema ndicho ambacho unatakiwa uende nacho, kwa sababu Mungu wetu sio Mungu. Akisema jambo anatimiza. Alimwambia Ibrahim kwamba watakaa utumwani miaka 400, nitakuja kuajilia. Na kweli walikaa miaka 400, Mungu akawaajilia. Alisema kwenye Mwanzo 15, lakini hayo yote yalitimia kwenye Kutoka. Kwa hiyo unaona jinsi Mungu anavyofanya kazi. Inawezekana kawa ni muda unapita, watu wanaongea, wanasema, let them talk. Waache, ni muda ambao wanatakiwa wenyewe waongee, lakini usianze kujichanganya na maneno yao. Fikiria kama Bartimayo angeamua kusikiza maneno ya wale waliokuwa wanasema anamsumbua mwalimu. Je, Bartimayo angeona? Na je, wale ambao walitakiwa waone muujiza wa Bartimayo waokoke, je, wangeokoka? Wasingeweza kuokoka. Kwa hiyo na sisi tunapaswa tujifunze hivyo kama vijana kwamba sisi ni vijana, ni nguvu kazi. Sisi vijana ni watu ambao Mungu anatuamini. Biblia inasema kusoma kwenye Mithali 20 mstari wa 29 kwamba fahari ya vijana ni nguvu zao. Tunaelewa. Kwa hiyo kama kijana una nguvu ya kufanya maamuzi kwa sababu una akili. Mtume Paulo anasema nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mnalo neno na mnao Roho Mtakatifu. Unaona, na mna uwezo wa kumshinda huyo ibilisi. Kwa hiyo sisi vijana tuna nguvu ya kufikiria, tuna nguvu ya kutafakari, tuna nguvu ya kujifunza. Usiruhusu watu wakakutoa kwenye mstari. Mungu ana mipango mingi na wewe hapo. Haijalishi unaongea nini. Kuwa mtulivu, tulia. Tulia kama Martha alivyotulia kwa Yesu. Unaona, tulia kama Mariam, not Martha, Mariam alivyotulia miguuni pa Yesu. Na wewe tulia. Hata waongee kwamba sasa hivi na miaka 45 huna kazi, waambia ni sawa. Mwajili wangu amesema muda wa kurudi kazini bado. Nani mwajili wako? Ni Yesu. So it's okay.
Kama hivyo. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Bye, see you next time.